Katika mji wa Makka tunajua idhlal na madhila waliokuwa wakiyapata Waislamu, mpaka ikapelekea hijra ya kwanza kwenda Habasha, ya pili, mpaka zikaja hizi hijra za Madina. Yote ni kwa sababu ya kukimbia madhila yale ya makafiri wa Quraysh pale Makka. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla hakutaka kuwapatisha tabu Waislamu wakati ule. Pamoja na tabu anazozipitia hakutaka kuwapatisha tabu. Kwa hiyo ndio maana sheria nyingi hizi, ahkami mbalimbali zimekuja kufaradhishwa wapi? Madina, kwa sababu tayari pale pashapatikana utulivu, kushapatikana uhuru wa kuabudu. Kwa hiyo pale sasa ndo hikma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala imekuja kufaradhisha hizi ibada katika mji wa Madina. Sawa eh? Kwa hiyo fasama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tis'ata ramadhanatin ijma'an. Kwa hiyo akafunga Mtume sallallahu alaihi wasallam Ramadhani 9 kwa makubaliano ya wanawazuoni wote. Kwa hiyo Ramadhani 9 alizifunga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumeelewana vizuri eh? Lakini Ramadhani 9 hizo ni bora kuliko Ramadhani 19 au 29 zangu mimi na wewe au za mtu mwingine yoyote. Sawa? Inawezekana kwamba tokea tuanze kufunga tushafunga Ramadhani nyingi sana. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake pamoja na uchache wa matendo waliyoyafanya, lakini hayo ni makubwa zaidi katika mizan mara nyingi sana kuliko yetu sisi. Tujitahidi katika kufunga kwetu, kufanya ibada zetu, tufanye kama wao, tukitaraji kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala atatulipa malipo mazuri, lakini kwa kufikia viwango vyao hilo si rahisi. Tumwombe Allah Azza wa Jalla tufanyie wepesi tuweze angalau kulingana nao katika ule utekelezaji. Wasiyamu shahri Ramadhan ahadu arkani lislam, kama inavyojulikana kwamba funga ya Ramadhan ni moja katika nguzo tano za Uislamu. Wa furudhuhu al-idham, wa furudhihi al-idham, na ni moja katika fardhi zake tukufu. Waqad dalla ala dhalika alkitabu was-sunnah wal-ijma', na yamejulisha hayo Qur'ani imekuja kuyajulisha hayo, sunna za Bwana Mtume sallam, na makubaliano ya wanazuoni yote yamekuja kuyaunga mkono hayo. Qala ta'ala, amesema Allah subhanahu wa ta'ala katika suratul Baqara aya 183, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam, enyi ambao mmeamini, mmefaradhishiwa kufunga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama ilivyofaradhishwa juu ya wale ambao waliopita kabla yenu, la'allakum tattaqun, ili mupate kumcha Mwenyezi Mungu. Sawa eh? Mmefaradhishiwa kufunga kama ambavyo ilivyofaradhishwa kwa wale waliopita kabla yenu, ili mupate kumcha Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Kwa hiyo hapo tunaona kwamba imefaradhishwa kwenu nyinyi kufunga, hiyo ni amri. Sawa eh? Fardhi kwa maana ni amri, kutiba kwa maana ya furidha, na jambo likishakuwa ni fardhi maana yake ni wajibu kulitekeleza na ni makosa kuliacha. Waqala sallallahu alayhi wasallama, na akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi maruf, buniya alislamu ala khamsin, umejengwa Uislamu juu ya mambo matano, yakatajwa shahada, wa dhakara minha, na akataja miongoni mwa hayo sauma Ramadhan, kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan. Nguzo tano za Uislamu zinafahamika. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Kwa hiyo kwa upande wa hadithi zipo hadithi nyingi sana zinazoonesha ulazima na ufardhi wa kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan. Wa ajma'a almuslimuna ala anna man ankara wujubahu kafar, na wakakubaliana Waislamu wote kwa ijma'i kabisa ya kwamba atakayepinga ulazima wa funga ya Ramadhani basi huyo itakuwa amekufuru. Sawa eh? Wamekubaliana Waislamu ya kwamba atakayepinga wajibu wa funga ya mwezi wa Ramadhani basi huyo amekufuru. Yaani mtu akatokezea na hana Udhuru wowote, si mtu ambaye ni mjinga au amekosea, sawa eh? Yani ni mtu ambaye amekulia katika mazingira ya Kiislamu na anajua kwamba funga ya Ramadhan ni lazima, akaja tu akapinga kwamba mimi naona si lazima, kwa hiyo mtu yuko huru. Hata kama atafunga mtu huyo inakuwa ametoka katika Uislamu. Lakini hukumu hiyo hatutakiwi mimi na wewe tu tuitamke, sawa, wala kuitoa, hata kama itatubainikia hayo kwamba huyu anapinga anafanya hivi, na kule tumeambiwa darsa kwamba anaipinga uwajibu, huyu amekufuru. Hapana, hiyo ni ujumla, tunasema kwa ujumla. Ama kwa ufafanuzi na uchambuzi na kuitoa sasa ile hukumu kwa mtu maalum, hiyo sasa inakuwa ni hukumu ya kadhi. Hiyo ni hukumu ya kadhi, ndiye ambaye atakayetoa hiyo hukumu ya kwamba fulani ni kafir, sawa eh? Na hiyo ni baada ya kuthibitisha masharti na kuthibitisha kwamba hana kizuizi chochote huyu, mfano pengine labda akili au kukosea au kulazimishwa au yani kuna sababu kadha wa kadha zinazompelekea kumuondoshea ile hukumu. Tupo pamoja hapo eh? Na hivyo hivyo haifai kumhukumia mtu unafiki, haifai kumlaani mtu. Tumefahamiana eh? Kwa sababu hizo zote ni hukumu. Au kumhukumia mtu yule bwana, yule katika minal faizina, katika pepo ya Allah yule, au kumhukumia moto, yule kwa matendo aliyofanya, yule hatoki motoni. Hapana, haifai sisi kutoa hukumu. Tumeelewana vizuri? Sisi tunatakiwa tumdhanie kheri mwenzetu, kwa mujibu wa matendo aliyofanya, tunamuomba Allah amuingize katika pepo. Na hata kama awe muovu vipi, basi tusimhukumie moto, tumuombe Allah amsamehe makosa yake basi. Tumeelewana vizuri eh? Kwa sababu sisi si mahakimu, sisi ni maduati, sisi ni walinganizi. Hata kama ukijiona kwamba si shekhe, si ustadhi, si ukhti, si ustadhat, sawa, lakini una jukumu la kufikisha, ni dai, sawa, una jukumu la kufikisha. Kwa hiyo sisi si mahakimu kuwahukumu watu, bali ni maduati. Na ndio maana kuna shekhe aliulizwa, akaulizwa kwamba nini hukumu ya mtu ambaye haswali, nini hukumu yake mtu kama huyu? Akasema huyo hukumu yake mchukue na wewe mkamate mkono mkaswali pamoja. Mchukue mkamate mkono mkaswali pamoja, ndo hukumu yake hiyo. Tayari, yani ile kwamba usikimbilie wewe huyu finari jahannam, huyu kafir. Umemuongoza, umemwambia, umetumia hikma katika kumvuta kwenye ile kheri, sawa. Hivyo ndo tunavyotakiwa zaidi, tuwe ni upande wa ijabi, tuwe katika positive side, tusiwe katika janib salbi, kwamba negative side, kila kitu sisi tunataka ile tashaddud ubaya na nini. Dini haiko hivyo. Tayari hapo eh? Tayib. Kwa hiyo hata mtu kama anapinga, basi huyo haifai kumhukumia moja kwa moja kufru. Ama fadhlu siyami, ama fadhila za kufunga ziko nyingi. Zimekuja hadithi nyingi kabisa. Miongoni mwa hizo ni ile hadithi qudsi ambapo Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema kullu amali ibni adama lahu kwamba kila amali ya mwanadamu ni yake yeye, yani amali zote za mwanadamu ni zake yeye, illa sawm, isipokuwa funga. Fa innahu li, kwani hakika hiyo funga ni yangu mimi, wa ana ajzi bihi, na mimi ndiye ambaye nitakaye ilipa amali hiyo. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Hadithi hii kwa kweli inatuonyesha fadhila kubwa za funga, ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amechukua dhamana ya ile funga na akasema hii ni yangu mimi. Inafanywa na mja wake, lakini akasema kwamba hii ni yangu mimi.
Na matendo mengine yote tunayoyafanya, tunasali, tunatoa sadaka, tunafanya kadha wa kadha, matendo mema mengi tunayafanya. Lakini hayo Allah Subhanahu wa Ta'ala hakusema kwamba ni yangu mimi. Hayo ni yake yeye mwenyewe mwanadamu. Lakini hii funga hii ni yangu mimi, na mimi ndiye ambaye nitakaye ilipa. Nikaendelea hadithi kwamba yada'u ta'amahu wa sharabahu wa shahwatahu min ajli, mwanadamu huyu anaacha chakula chake, kinywaji chake, matamanio yake ya halali kwa sababu yangu mimi tu. Kwa hiyo huyu anastahiki kwamba alipwe malipo makubwa sana. Na kwa sababu funga ndani yake kuna aina nyingi za subra, kama tutakavyokuja kuona, aina zote za subra zinakusanyika katika ibada ya funga. Hikma yake funga ni kwamba ina hikma na siri nyingi sana, kama anavyosema Sheikh Abdullah Al-Bassam rahimahullah, anasema huwa min a'dhami at-ta'at, funga ni katika taa zilizo kubwa sana. Fa huwa sirrun baina al-'abdi wa baina rabbih, funga ni siri baina ya mja na Mola wake, hakuna anayejua zaidi yao. Mtu anajijua yeye mwenyewe kama amefunga au hakufunga, na kabla ya hapo anajulikana na Mola wake kwamba amefunga au hakufunga. Sawa? Hata kama mtu anakaa naye hivi huwezi kujua. Je, anapoingia chumbani unamuona? Anapoingia chooni unamuona? Kama anapiga mafunda ya maji kule, Huwezi kujua. Sawa? Kwa hiyo ni siri sana. Na hii sasa mtu akiimudu hii, basi huyo tayari amesha mudu sehemu kubwa ya mahusiano yake na Mola wake. Kwa sababu ukiwa mkweli katika funga, hiyo inaonesha kwamba siri yako na dhahiri yako vinakwenda sambamba. Kwa hiyo na matendo mengine yote nayo, hata kama watu hawakuoni, basi utachukua tahadhari, kwa sababu Mola wako anakuona. Ndo mafunzo hayo makubwa tunayoyapata katika funga. Kwa hiyo fahuwa alghayatu fi adai al-amana. Kwa hiyo funga ni upeo kabisa katika kutekeleza amana. Sawa? Na kwenda katika upeo kabisa katika kutekeleza amana. Tunaelewana vizuri? Yaani umeaminiwa na wewe utekeleze ile amana ulioaminiwa. Tupo pamoja mashekhe? Lakini pia vile vile katika funga, innahu tahallin bi fadilati sabri, inatupamba katika kujipamba na subra, tabia ya subra. Sawa? Yaani ukiwa unafunga, unasubiri, una kiu, una njaa, lakini unasubiri. Sawa? Kwa hiyo tunapata mafunzo ya kuwa na subra. Kwa hiyo faqad jamaa anwaa sabri thalatha, kwa hakika funga imekusanya aina za subra zote tatu. Sabrun ala taati llah, kusubiri juu ya kumtii Allah. Kumtii Allah kunahitaji subra, si ndio? Kama huna subra huwezi kumtii Allah. Kwa hiyo kuwa na subra juu ya kumtii Allah. Wa sabrun an ma'siyati llah, na kuwa na subra ya kujizuilia na kumwasi Allah. Aina ya pili hiyo ya subra. Yaani haya maasi na maovu aliyoyakataza Allah Subhanahu wa Ta'ala yanahitaji subra ili uweze kuachana nayo, si ndio? Kwa sababu nafsi inakusukuma kule. Nafsi inapenda maovu. Inna nafsa la amaratun bisu illa ma rahima rabb. Nafsi ni yenye kuamrisha maovu isipokuwa ile aliyoirehemu Mola wangu. Sawa? Kwa hiyo kujizuilia na maasia na maovu kunahitaji subra pia vile vile. Kwa hiyo hiyo imo katika nini? Funga pia vile. Kwa sababu kuna mambo ameyakataza Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa mfungaji, ndiyo? Unahitaji uwe na subra ujizuilie nayo, kama ambavyo ulivyokuwa na subra ya kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala tokea alfajiri mpaka magharibi. Sawa. Wa sabrun ala aqdari llahi almu'lima, na kusubiri juu ya makadirio ya Allah yenye kuumiza. Kusubiri juu ya makadirio ya Allah yenye kuumiza.
Hii ni aina ya subra pia vile vile. Unapopatwa na shida unatakiwa usubiri mambo ambayo hukutarajia, hukujipanga, lakini tu unakuta yamekutokezea, unatakiwa uwe na subra juu ya kukabiliana nayo na kuyapokea, sawa. Na hayo yamo katika funga vile vile, sawa. Hayo yamo katika funga pia vile vile, kwamba tunasubiri juu ya makadirio ya Allah, tunasubiri juu ya njaa, tunasubiri juu ya kiu, tayari. Kwa hiyo yote hayo ni makadirio ya Allah katika funga, inatakiwa uwe na subra nayo. Kwa hiyo aina zote za subra zinakusanyika katika ibada ya funga. Na amesema Allah Subhanahu wa Ta'ala, innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab, hakika wanalipwa wenye kusubiri ujira wao bila ya hisabu. Kwa hiyo ndio maana funga ikawa na ujira mkubwa bila ya hisabu, kwa sababu imekusanya hizo aina zote za subra. Allah atulipe malipo yaliyokamilika na zaidi. Vile vile katika hikma za funga, tajribatun limuqasati alhirmani waljui, kuna majaribio ya kupambana na njaa, kupambana na ile kunyimwa, sawa. Jambo lile tudhakiru alabda ni'ama Allahi alayhi almutawaliya, linamkumbusha mja neema za Allah zile zenye kuendelea zilizofululizika. Fayadhkuru ikhwanahu alfuqara, kwa hiyo tajiri sasa atawakumbuka ndugu zake mafakiri na masikini ambao wao ile ndo hali yao ya kila siku ile. Mtu pengine kwa siku ni mlo mmoja tu au milo miwili. Kwa hiyo yule aliyefunga ndo anapata kujua, do, kumbe wale wanavyoishi, kumbe wanapata tabu. Hivi ndivyo inavyokuwa hali zao kumbe. Kwa hiyo pale sasa inamsukuma katika kuwasaidia, kutoa sadaka, na kulainika ule moyo wake kwa wao, sawa. Kwa hiyo hii inatoa challenge kwa wale wenye uwezo. Funga ni challenge kwa wenye uwezo ili kuwakumbuka na wale wasio nacho. Lakini pia vile vile fi fawaid sahia, katika funga kuna faida za kiafya. Kwa hiyo fasiyamu rahatun wa ijazatun liljihazi alhadmi, kwa hiyo funga ni mapumziko, sawa, na ni kupumzisha ule mfumo wa kusaga chakula, digestion system, inapumzika ile. Na hiyo liitaihi fatratan min az-zaman, kwa kuipa muda kidogo, yastarihu fiha min al-imtilai wat-tafrigh, ambao unapumzika ndani yake, kutokana na ile kila wakati kushiba, kuvimbiwa. Haitakiwi kila wakati iwe hivyo, na hiyo ndio inakuwa chanzo cha maradhi, naudhu billahi min dhalik. Kila wakati kawa umeshiba, kila wakati kula kula tu, hiyo inapelekea maradhi. Lakini ile kupumzisha ile mfumo wa umeng'enyaji wa chakula, basi kunapata kupumzika, na vile yale mabaki mabaki ndio yanapata kutolewa, yale kutumika kutumika kutumika. Kwa hiyo inakuwa ni safi kabisa tumbo, sawa. Yale mafuta mafuta sijui takataka zote zinatumika zile, kama huli manake ndo zinatumika zile. Sasa wanasema ile cholesterol sijui mafuta yale na vitu vinginevyo vinatumika wakati ambapo mtu anapokuwa amefunga. Kwa hiyo inapopata mwezi mzima ile inakuwa maradhi mengi yanakuwa yamepungua katika mwili.